Kristo. Basi tumekusanyika kanisani leo hii mchana kuadhimisha kesha ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na pengine watu ambao hawaja kuwa pamoja nasi kwa muda, pengine watashangaa labda watashtuka, mbona nani tunaadhimisha kesha mchana? Na jibu ni rahisi tu, ni rahisi tu, kwa sababu ni sharti tuliyowekwa na kwa sababu ya umuhimu wa sikukuu hii ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukaona bora tujaribu iwezekanavyo. Kwa hiyo tukasema basi tufanye mchana, alafu sisi tunaendelea nani kule ya Nyakitonto tunaadhimisha misha ya kesha kama kawaida usiku. Kwa hiyo ninawashukuru ninyi nyote kwa sababu hiyo, yaani umeona, umekubali, ninyi nyote mliopo hapa mmekubali sikukuu hii ni cha muhimu sana, cha muhimu sana. Kwa hiyo tumekusanyika kufurahia. Yaani tulikuwa tunajiandaa kwa kipindi kizima cha Majilio kuadhimisha sikukuu hii ya kesho na kesho sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Furaha kubwa sana. Kwa hiyo tufurahie. Halafu angalieni hapo mbele yenu. Angalieni hapo mbele yenu. Unaona vitu vipya? Nini? Unaona nini vipya? Unaona? Aha, kitu kipya. Kipya. Ndio. Kipi? Kitu kipi? Mapambo. Watu walikuwa wanahangaika namna gani tutapamba kanisa. Angalia kanisa. Inapendeza. Angalia ile na kesho. Inapendeza. Angalia nyuma hadi mbele mapambo, angalia ukuta nyuma. Hongereni ninyi nyote mliojitahidi kabisa kupamba kanisa. Kingine kipya. Fumbua macho. Aha, mabinti. Mabinti wachezaji Mungu, njoo hapa mbele. Geuza ukaangalia Wakristo wenzetu. Waangalie. Wanapendeza au I say, wamepata sare mpya. Unajua wapi? Kutoka wenzetu waliotutangulia kule Marekani. Wametoa zawadi. Na vile vile tunapoangalia mapambo ya kanisa hapa, unajua mfadhili mmoja wapo walikuwa wenzetu wa polisi. Tuwapongeze mchango wenu. Yaani inapendeza sana. Halafu bado kingine kipya. Drums. Naona zimetoka wapi? Wafadhili wetu toka Marekani. Sasa hiyo kwanza inapendeza sana, inafurahisha sana kuona hawatukusahau, sivyo? Lakini ukarimu wao na ukarimu wa wenzetu polisi na wengine waliochangia katika kupamba, ukarimu huo wote unatufundisha kwamba sisi Tuna umoja na tuna upendo wa pekee unaotuunganisha na wenzetu kule Marekani. Wako maelfu maelfu ya kilomita toka kwetu. Polisi wameunganisha nasi kuja kuchangia, na sote tuliopo hapa mwenye vipaji mbalimbali tumeunganika pamoja katika kuandaa kanisa. Ni umoja na upendo hali ya juu, na ule umoja na upendo unajengwa na imani yetu, inajengwa na umoja tulio nao katika Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye leo hii tunaadhimisha kesha ya sikukuu.